Wanasema ndoto inaweza ikatimia kwa njia nyingi, lakini pia ndoto inaweza ikatimia kwa wakati wowote ule, lakini pia ndoto inaweza ikatimia katika mazingira yoyote yale, na ndoto inaweza ikatimizwa na mtu yoyote yule. So usikatie tamaa ndoto yako, wala usiache kuota kile ambacho unakiota, haijalishi upo katika hali gani, mazingira yanayokuzunguka, watu wanaokuzunguka, mitazamo ya watu na vitu vingine kama hivyo. Mmoja kati ya marais ambao kwa sasa wana attention kubwa sana duniani ni pamoja na Donald Trump ambaye hivi karibuni ametoka kuzua gumzo baada ya kuzozana live na rais wa Ukraine ambapo alienda kwa ajili ya kupata msaada wa kivita ili aweze kupigana na Urusi. So mmoja kati ya kitu ambacho kinamrudisha kwenye headlines Donald Trump ni kitendo cha kumpa kazi ya usalama wa taifa mtoto mwenye umri wa miaka 13, ushanifahamu vizuri, ambaye jina lake anaitwa Deva J au kwa kifupi wanamuita DJ au DJ Daniel. Of course ni kijana wa miaka 13 aliyetamani kuwa afisa wa polisi, lakini akagunduliwa kuwa ana saratani ya ubongo. Hii ilikuwa ni mwaka 2018. Kwa hiyo kutokana na matatizo hayo basi hakuweza kupata nafasi ya kuwa afisa wa usalama wa polisi kwa sababu ya matatizo yake ya ubongo. So hii ilikuwa ni 2018 ambapo aligundulika. Lakini Trump aliwaomba rasmi Secret Services kumfanya rasmi kuwa wakala wa shirika hilo, akimpa hadhi maalum kama sehemu ya ndoto yake ya kufanya kazi ya uafisa wa usalama hasa wa taifa la Marekani, kitu ambacho kimeweza kuzua hisia kwa watu wengi kabisa, lakini pia kimeweza kutengeneza headlines kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu kizuri. Pengine ingekuwa ni ngumu sana kwa kijana DJ ama Daniel kuweza kupata nafasi hiyo ya kuwa afisa wa usalama, lakini kupitia mamlaka na nguvu aliyokuwa nayo Donald Trump ameweza kumtimizia ndoto yako. Drop your comment hapo niambie mtazamo wako nini katika hili kwa rais kama Donald Trump katika nchi ya Marekani ambaye anaongoza, lakini pia kwa hadhi yake kama rais wa taifa kubwa Marekani. Kitendo kama hiki kinatoa picha gani, lakini pia funzo gani kwa viongozi wengine wakubwa duniani? Mimi naitwa Goodwise, hapa ni Didas TV. Asante kwa kutuchagua.
Since that time, DJ and his dad have been on a quest to make his dream come true, and DJ has been sworn in as an honorary law enforcement officer, actually a number of times. Peace, the police love him, the police departments love him. And tonight, DJ, we're going to do you the biggest honor of them all. I am asking our new Secret Service Director, Sean Curran, to officially make you an agent of the United States Secret Service. Thank you, DJ.